Ya bima mpya ya afya ya SHA imetaka shughuli ya mpito kutoka NHIF mpaka SHIF kuhairishwa kwa muda, wakidokeza kuwa changamoto katika usajili kupitia mfumo wa kidijitali. Wakati huo huo, muungano wa maafisa tabibu wametaka mpito huo upigwe breki, wakisema ni lazima deni ya shilingi bilioni 8 inayodaiwa na bima ya NHIF ilipwe kikamilifu ili hospitali ziwe na ujuzi ni vipi wataelekeza bima hiyo mpya.
And even the resources that is supposed to be allocated to ensure that primary health care and also the social health fund is provided for all Kenyans, it is not there. So when you say we want to transition, they said they will have to register everyone. The registration has not taken place, and I want to believe that none of you is already registered on the other side. Majority of facilities now are not offering any services under NHIF because there have not been any proper communication in terms of how they will be refunded when you has offered the services and the NHIF come to an end without maybe payment.